Kwa majina naitwa Ombeni Jonas Maliva, ni mganga mfawidhi zahanati ya Namanjele. Hapa tulipo ni jengo jipya la zahanati ya Namanjele ambapo mradi huu ulianza kujengwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu 2026 na hadi sasa mradi huu umekamilika na utaanza kutumika kuanzia tarehe 13 mwezi huu wa 7 2026. Mradi huu umegharimu shilingi milioni 175 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Mradi huu una vitu vifuatavyo: una jengo la nje la wagonjwa wa OPD, una matundu matano ya vyoo, kichomea taka pamoja na sehemu ya kutupa kondo la nyuma la wamama wajawazito. Mradi huu una manufaa yafuatayo kwa wananchi. Kwanza, utaongeza ari kwa wananchi kuja kupata huduma kwenye mradi huu ambao ni mpya. Lakini pia mradi huu utaongeza uboreshaji wa huduma za afya ambazo zitakuwa zinapatikana katika eneo hili. Kwa upande wa watoa huduma wa afya watafaidika na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wahudumu wa afya watakuwa na ari ya kufanya kazi katika sehemu ambapo kidogo ni nzuri tofauti na sehemu ile ya zamani.
Kwa majina naitwa Hassan Saidi Chamwahi, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Namanjele, kata ya Dihimba, wilaya ya Mtwara DC. Wananchi wa kijiji hichi wanatoa shukrani za dhati kwa serikali yao tukufu inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya Mtwara DC kwa kuwapatia mradi wa zahanati bora na ya kisasa. Kwa hiyo wananchi hawa wa Namanjele kata ya Dihimba kupitia mradi huu wana furaha kubwa zaidi kutokana na matarajio ambayo walikuwa wametarajia na serikali namna walivyowaunga mkono. Sambamba na maelezo haya, wananchi hawa kwa kilio chao cha muda mrefu wanaomba kupitia zahanati hii ya kisasa basi waongezewe wataalamu wa kisasa, wataalamu zaidi ili kukamilisha huduma bora za kitabibu, kwa sababu Namanjele kupitia zahanati hii inatoa huduma zaidi ya vijiji vitatu. Kwa hivyo wateja wetu wanaopata huduma hapa sasa ni wengi, na hasa ukilinganisha sasa hivi zahanati hii imeboreshwa. Kwa hivyo watu watakuja kupata huduma hapa kwa ajili ya kufuata huduma bora zaidi.